Mimi kwa jina naitwa Bujiku Jidalu Zegenuka, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikonokelo. Nashukuru sana kwa wageni wangu walionitembelea kuhusu na msiba wa kijana wetu. Mimi huyu marehemu ni mjukuu wangu. Shehe aliyeongea hata mimi siku ya mazishi niliongea kwa kijana wangu Maheka Shimba, maji yakimwagika hayazoleki, hatuna haja ya kufuatilia nini. Hata mimi hiyo niliongea. Kijana wetu tulikuwa tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Hatujui kwamba alikuwa anaishia wapi, alikuwa ameishia hapa. Nilimwambia hata mimi hatuna haja ya kwamba tuendeleze kesi ya nini. Basi kijana wangu, mjukuu wangu, maisha yako yalikuwa yameishia hapa. Baada ya kuongea hayo, nashukuru sana kwa shehe mambo aliyoongea na watu mbalimbali ambao waliohudhuria arobaini yetu hii. Nashukuru sana. Mimi kwa jina kama ninavyoongea ni Bujiku Jidalu Nzegenuka, ni mwenyekiti wa kijiji ya Ikonokelo. Shehe Wanahasani, kuna shehe anaitwa Shehe Juma Bujiku. Huyu ni mjukuu wangu wa pili katika kuzaa. Musa Juma. Nilienda Mwanza, walinipokea vizuri, na mimi kuanzia leo nawatangazia kwamba mimi ni mfugaji Muislamu na upenda. Sasa ng'ombe wangu alikuwa anakufa mnene kabisa, alafu tena nisimule, ikabidi nikatae. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Sasa ng'ombe kama sasa hivi wanakufa, alafu usiwale, ikabidi nikatae. Lakini kupitia mjukuu wangu, mtoto wangu wa kwanza jua anaitwa Juma Bujiku, na mjukuu wangu ni wa pili, lakini nilipoenda Mwanza nikakuta anaongea, anakaa na watu wenye heshima zao, na mimi ikabidi sasa hao ng'ombe hata wakifa niwaitie majirani wale. Mimi nikipenda nyama nichinje, kwa kuwa naitwa Bujiku Jidalu Nzegenuka, Ijumaa sijui nitapewa jina gani, sijajua. Nataka nipewe jina kuanzia Ijumaa, nipewe jina. Ila kwa sasa hivi
Utalikuta siku ya Ijumaa,
Ijumaa nitakuta sababu
utalikuta jina lipo tayari.
itakuwa tayari, lakini ni zuri zuri, inafanana na mimi eti
Inafaa wewe. Vizuri, inafaa wewe.
inafanana na mimi.
Na roho na tabia.
Baada ya kusema hayo, Mungu alipenda kumtoa mjukuu wangu. Sitaki tuendeleze mambo mengi, tufate kesi wapi Sumbawanga na nini. Hata mimi Bwana Maheka Shimba nilimwambia kama ni mtoto wangu aliyotoka ni mjukuu wangu, tuachane. Mungu ametoa basi ameisha. Hatutapata faida yoyote, tutaendeleza na nani ni matatizo tu. Baada ya kusema hayo, shehe, maswali unayoyasema mimi kama kiongozi umeshanifungua, kuna mpaka unaishia hapa. Hata mimi na nani shehe Wanahasani tuko karibu naye, kwa hiyo aliyolitambua kuna kipindi fulani sungusungu ilimtenga kupitia mambo, lakini na wenyewe hawajakosea kwa sababu hawajui taratibu. Lakini hata sasa hivi uongozi wa sungusungu, uongozi wa kijiji, uongozi wa sehemu mbalimbali wapo hapo wamesikia. Tuwe karibu, huyo mtu anatakiwa hata akiwakosea muite sehemu gani, muongee masuala gani, ndio mfanye nini. Baada ya kuongea hivyo, sitakuwa na mengi ya kusema, nitaishia hapo. Asalamu alaykum.
Salamu. Nikupongeze bwana. Asante sana. Nilikuwa napenda, amesema mpaka Ijumaa anataka jina na Uislamu ameshaingia.
Bado Muislamu.
Bado yeye anasema sasa Ijumaa ndio atakuja.
Ijumaa ndo unakuja rasmi.
Ijumaa atakuja rasmi.
Ila mjukuu wangu mmoja mtambua.
Namfahamu. Sema mlee mwenyewe.
Huyo ni mjukuu wangu Pili.
Nimemlea mwenyewe na mpaka sasa ni shehe, si umemwona eh?
Eh, ndio.
Yuko vizuri.
Hata wenye sikukuu alikuwa kwangu na mke wake nimeshamuozesha.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo itabidi sijui na mimi si kesho kutwa Ijumaa. Shehe mtanruhusu Ijumaa nije.
Njoo.
Ijumaa itabidi nije kwa ajili yako Shehe. Nisalie hapa ili kukaribisha rasmi na jina tutalitoa.
Ndio.
Mimi mwenyewe nije nikushike mkono, nikusilimishe, nikupe na jina, tuwe pamoja.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana.
Ijumaa kesho kutwa inshallah nitakuja. Katibu simesikia maana unipangie utaratibu wa kuja. Lakini pia niombe kama kuna mheshimiwa mtendaji, kuna changamoto yoyote? Hakuna. Basi niombe kama patatokea changamoto ya aina yoyote ambayo inayohusiana masuala ya changamoto za kiamani, na kuombeni muwasiliane na mimi, kwa sababu wewe najua itifaki zenu za kiserikali ni ngumu sana, uende wapi uende wapi uende wapi, lakini kija kwangu mi ni rahisi kumwambia RPC, ni rahisi kumwambia mkuu wa mkoa, na mara moja fanya nini linatekelezeka. Kwa hiyo mkipata changamoto ya aina yote ya kiamani, tuwasiliane na kwa haraka sana litafanyiwa kazi. Au mwananchi yoyote mtakuja, tufate ngazi kwanza, wafike kwa viongozi. Kama patakuwa na jambo lolote tuambizane inshallah. Basi mimi nitakuja kesho kutwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutasali pamoja. Asante sana.
Haya bwana, mimi nafikiri mwenyekiti kazungumza jambo kubwa hapa. Baada ya hapo, utaratibu unaoendelea ni kwamba tutakuwa tuna dua ya